Bibi Nandy leo ameamua kurusha jiwe gizani, lakini wataalamu wa mambo wanaidadavua vizuri kabisa hii disi yake kwamba moja kwa moja amemchapa Zuchu na kitu kizito kwenye hili. Unafahamu pia mambo ya timu bwana huwa yanaanzishwa na mashabiki zeni, baadaye yanakuja kubebwa na msanii mwenyewe na linakuwa ni jambo lake serious kabisa yani. Uhasimu wa Nandy pamoja na Zuchu ulianza kwa mashabiki kumfananisha Nandy pamoja na Zuchu, japokuwa wako watu walikuwa hawapendi kabisa kuona Nandy anashindanishwa na Zuchu kutokana na ukubwa wa Nandy, cause Nandy ameanza music long time, unajua. Sasa kwenye mziki pia ni kawaida, hata kama umeanza mziki muda mrefu, lakini ukija juu lazima watu watakushindanisha na mtu ambaye yuko juu kwa hiyo time. So hizi ni mambo ambazo zinawakuta watu kama kina Diamond. Baada ya kuja watu kama kina Harmonize, tuliona kabisa Harmonize mdogo kwa Chibu, lakini tayari anashindanishwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho hata yeye mwenyewe alisema hapendi kuona anafanyiwa hivyo. Lakini hata kwa Diamond Platnumz pia nakumbuka ile time yeye anakuja na Alikiba alikuwa tayari yuko sokoni na ni wa moto pia, ameshafanya vitu vingi, akaanza kushindanishwa pia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwanza hatuvishangai kibongobongo, si tushazoea hizi mambo bwana, tunakutana nazo sana. Sasa ukiachana na hawa watu ambao nimekutajia hapa na nimekupa mifano halisi tu ambayo we pia umewahi kuishuhudia, kwa sababu ile time Chibu amekuwa mkubwa kwa ile spidi, alishindanishwa pia nakumbuka na Jose Chameleone sana tu kutokea Uganda. Nafikiri hii ni inatokanaga pia na ule ukubwa ambao msanii unakuwa unakuja nao. Kina Ibra pia wamewahi shindanishwa na kina Rayvanny bwana. Noma sana hii hapa. Sawa, sasa Nandy ni kama hajapendezewa kabisa na kushindanishwa na Zuchu, lakini yeye pia anaamini kwamba kuna namna ambavyo Zuchu kama anashindana naye ila ni chini chini hivi. Nao mziki ujue bila kuwa na mhasimu fulani hivi ni kama inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye down hapa kuna moto unakuwa unaendelea, au vipi mtazamaji wangu? Lakini wewe pia unaweza na unaruhusiwa kushare mawazo yako sasa hivi na mimi kupitia press ya maoni hapo down. Hii inaitwa comment press. Unaweza ukaclick hapo down ikafunguka, then ukaniandikia pia maoni yako juu ya hiki ambacho mimi nakufahamisha sasa hivi kutokea kwa Nandy mwenyewe, lakini pia kwa Zuchu. Hawa wawili unaweza kuwa shauri pia. Feel free, wanasemaga wataalamu, feel at home. Andika chochote kile ambacho unadhani ni ushauri mzuri kati ya Zuchu pamoja na Nandy mwenyewe. Nandy ameandika ifuatayo kwamba yeye kwa sasa hivi hatamani kuona watu wanashindana kwenye muziki, japokuwa kuna namna wanahisi inawanufaisha, ila yeye hizo mambo za kushindanishwa hataki kwenye muziki. Anachokitaka wafanye biashara. Yaani kama wanashindana sasa hivi washindane kwenye biashara tu, hataki kabisa mambo ya kushindana eti wewe umetoa ngoma na mimi nimetoa ngoma hii, which is which. Kwa hiyo yeye hicho kitu hakitaki sasa hivi. Yeye amesema sasa hivi mimi nachokitaka kama tunashindana basi tushindane kibiashara. Yani tufanye mziki kwa ajili ya biashara, lakini sio kushindana eti kwa ajili ya kutoa nyimbo na vitu vingine kibao. Maoni yako ni yapi juu ya ushauri wa Nandy? Sasa hii kauli imekuja nafikiri ni siku hizi karibuni pia ambazo Zuchu amesema anaomba radhi pia kwa ngoma ambayo anakuja kuiachia kwa sababu itakuja kuvuruga hali ya hewa. Kwa hiyo ni kama Nandy ameona mtoto anatutisha hivi. Yeye amesema hataki kushindanishwa hivyo, yani yeye anachokitaka sasa hivi amfanye tu mziki biashara, anataka amfanye biashara, hataki kabisa kushindana. In short ni kama Nandy alitaka anyoshe maelezo, yani kwamba hataki kushindanishwa na watu kama kina Zuchu, cause yeye anajiona yuko viral tayari, ameenda mbali kwa makubwa ambayo ameyafanya kupitia mziki huu hapa wa Bongo Flava. Maoni yako ni yapi juu ya kitu ambacho amezungumza Nandy? Mimi najua katika mashabiki bwana tumetofautiana. Wako watu mna enjoy pia na hizi mambo ambavyo zinakuwa zinaendelea, lakini kuna wanangu pia zinawakata steam. So feel at home, niandikie chochote kupitia press ya maoni hapo down, twende sawa juu ya kitu ambacho amekizungumza Nandy. Kama inakukata steam kwenye hizi beef ambazo zimekuwa zinaendelea, just tell me. Lakini kama una enjoy pia na unaamini zina mchango kwenye game la Bongo Flava, make sure that pia unanifahamisha na tunaenda sawa pia. Press ni moja hapo down, as I told you before, unaweza kuzungumza na mimi. Make sure that pia kupitia Hot Chamber tunayo nafasi moja hapo chini. Hii inaitwa subscribe press. Kuna mara Alama nyekundu fulani nafikiri hapo down zimeandikwa subscribe, ishi nazo kwa sababu endapo utabonyeza na ukasubscribe, lakini ukabonyeza pia hiyo kengele, kuna vitu muhimu ambavyo utavipata mapema. Habari zetu pale ambapo zinatufikia tu, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza pia kuenjoy na sisi na kupunguza ma stress ya siku. Au vipi? Tuko hapa kufahamisha mengi kibao ambayo yanaendelea Bongo Tanzania. Nyumbani kwetu TZA wananiitaga kazeni wako, naitwa Samba. Lakini pia fahamu kwamba mimi niko hapa kukufahamisha habari kibao pia ambazo zinanifikia muda wowote. Nimekupanga hivyo. Make sure that unafanya ni cha kufahamisha mtazamaji kutokea TZA Tanzania. See you next time, I will be back soon.
Touch of Star.